Maisha yako na ya rafiki zako yanategemea hicho kisu.
Natakiwa nifanye nini?
Unatakiwa umchome Wanda na hicho kisu kabla hajabadilika kabisa.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo. Mke.
Kiufupi sana ni hivi, sina uwezo wa kuwaelezea kila kitu kwa sasa, ila ninachotaka kujua ni kwamba hizo pesa tunazozulumiana ni mali ya mke wa Kakoso, na kwa sasa ni marehemu. Jina lake anaitwa Wanda. Nafikiri mpaka hapo Mwasi ushamjua.
Sema, hebu subiri kwanza. Tumekuja hapa kujadili pesa zilipo au kututabiria au kujifanya mtabiri na kutuletea hadithi za kitoto. Naomba utuambie pesa ziko wapi. Hatutaki maneno.
Mwasi, acha malizie kwanza, maana hata mimi pesa zilipopotea haziniingii kichwani kabisa. Huyo Wanda umesema ni mchawi, ameiba pesa kichawi.
Sio mchawi. Yule mwanamke alikufa na Kakoso alimzika, ila kwa sasa yuko hai, na mara ya mwisho nilimuona kwako Mwasi.
Pole. Hamna kitu hapo. Huyo mwanamke anayemzungumzia ndio yule Wandela. Na jana usiku Kakoso alikuja kwangu na akazungumza na yule binti. Na baada ya hapo nilala usingizi wa fofofo na kuja kushtuka nakuta sina hata moja. Pesa zangu zote hazipo. Mimi nahisi walipanga mchongo na huyo tapeli. Hakuna kitu kingine. Hao ndio wamepanga mpango wa kutubia pesa zetu. Alafu sasa hivi haifana vikaenda vikarudi. Mimi simwamini kabisa sema.
Yule dada nilomkuta kwako amevaa gauni jeusi, ni mke wa Kakoso, na kwa jina anaitwa Wanda, na kama alikutajia jina lingine basi alikudanganya. Yule mwanamke sio binadamu, na kuanzia kesho ataanza kuua watu wote waliohusika na pesa zake. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaomba tu tuongozane. Kuna namna ya kulizuia hilo, ila inatakiwa tuwe pamoja.
Mimi siendi popote pale na wewe kwa sababu sikuamini, tapeli mkubwa. Sije kama naenda kutuuza huko. Pude. Kumbe bado mimi ndani kwako kuna nyoka.
Hata mimi nahisi hivyo, atakuwa bado yupo.
Huyo sio nyoka, na mtamtafuta sana, lakini hamtamuona. Na mtu yeyote yule aliyopita njia yake lazima ataisikia hiyo sauti.
Una miaka mingapi? Nataka kujua nikuite mdogo wangu au nikuite dada yangu, nikupe heshima yako.
Mimi nina miaka 235.
Hata mimi jana nimesikia hiyo sauti ya nyoka nyumbani kwangu.
Najua sisi ni matapeli na ni ngumu sana tapeli kumwamini tapeli mwenzake, lakini hichi ninachowaambia siwadanganyi, ni ukweli kabisa. Huyu mwanamke sio binadamu na anatuwinda sisi wote. Nia yake ni kutuangamiza. Kama mnataka kuishi basi tufuatane.
Lakini mimi sihusiki sana, sababu sijamdhulumu Kakoso na wala sikujua kabisa kuhusu hilo jambo.
Kude, wewe nilikulipa pesa ya kumtafuta Mwasi, na ninapokujua kwa tabia yako ilivyo ya utapeli, na pia utakuwa umekula pesa ya Mwasi. Kwa hiyo hapo tayari umeshashiriki na umeshakula pesa ya udanganyifu. Kwa hiyo upo kwenye huu mkono, umeshakula pesa yake na lazima atakutokea tu.
Unaifanya hahusiki. Na kumbe pesa yangu umekula na bado ukanichoma kwa fembo. Kumbe na wewe ni mnafiki eh? Mwangalie sura yake.
Hebu tuangalie mambo ya muhimu sasa hivi. Kweli unaanza kuulizia mambo ya pesa sasa hivi wakati hata pesa zenyewe hatuna.
Kisu hicho kitamzuia kubadilika. Atakufa kwa muda mfupi, kisha ataamka akiwa kawaida. Hatalazimika kuua mtu tena.
Namchoma vipi? Na nitampata wapi?
Nitakuelekeza namna ya kumpata, ila cha muhimu hakikisha hakioni hicho kisu, la sivyo haitafanya kazi.
Mwandile, umesema kwamba wewe ni ndugu yake na Wanda. Kwa nini tusiende mimi na wewe ili tuweze kumweleza hili?
Siwezi. Kwa siku hizi 7 Wanda hawezi kunitambua. Mara ya mwisho tuliachana kwa ugomvi, inaweza kuzua mgogoro mwingine.
Mliachana kwa ugomvi wa nini?
Unapata muda wa kuuliza maswali wakati masaa yanahesabika kabla haujauliwa.
Samahani, nilitaka kujua tu. Niambie, nampata vipi Wanda?
Nitakupeleka sehemu iliyoandaliwa. Ukifika sema maneno haya mara 4. Wanda ndiyakubiza, yizwa yizilami, woza kimi. Maana yake Wanda nakuita na kuomba usikie na utii wito wangu.
Na baada ya hapo?
Atatokea, na akitokea fanya uwezavyo ukamilishe kazi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini unadhani nitawezaje kukificha hichi kisu ikiwa Wanda ana uwezo wa kuona hata visivyoonekana?
Tumia udhaifu wake.
Upi?
Kupenda. Mapenzi ndio udhaifu wake. Tumia hilo. Uko tayari?
Sawa, nipo tayari.
Nimewaleta hawa hapa wote wawili.
Sawa, ila ofisi yangu imeingiliwa. Ngoja kwanza wamalize wanachokifanya.
Imeingiliwa kivipi?
Ndugu yako yuko ndani na kiumbe kingine wanafanya tambiko.
Yuko na Wanda?
Hapana, sio Wanda. Ni kiumbe kingine kabisa. Kimeingia kwa mwaliko wa ndugu yako.
Samahani babangu. Kwani mimi kuna ulazima kuwa hapa? Maana sihusiki sana.
Tuliona sura yako kwenye kioo. Kwa hiyo unahusika.
Sasa tunafanyaje? Na huyo mdada je, hawezi kunisumbua baadaye?
Nyie wote mko hapa kwa sababu ya utapeli na kutamani vitu visivyo vyenu. Njia nyepesi ni moja, kuacha utapeli kama mtapona kwenye hili.
Mbona unasema kama? Ina maana hauna uhakika?
Safi sana. Naona umeamua kumpunguzia kazi Wanda. Umewakusanya watu wake wote sehemu moja.
Huyu ni nani?
Kama unataka kunifahamu, kwa nini usiniulize mwenyewe Sengu? Mimi ni ndugu yake na Wanda.
Asiyekufa mama huyo, haya we asiyekufa baba.
Nimemaliza kutumia eneo lako. Na wazee nimewaruhusu warudi. Unaweza ukaendelea mambo yako na hao viumbe.
Kakoso yuko wapi?
Usijali kuhusu Kakoso. Yuko salama.
Mimi sielewi nini kinaendelea hapa.
Hujaelewa nini? Hujaelewa kama unaweza ukafa ndani ya masaa kadhaa? Au hujaelewa kama wewe ni tapeli na inatakiwa ubadilike?
Mimi sijaja hapa kufundishwa maisha. Nitaondoka.
Kama unataka kuondoka, ondoka. Uone kama mimi nitapoteza chochote.
Mwasi, kuwa serious. Huu sio utani. Maisha yetu yapo hatarini. Na huyu pekee ndo anaweza kutusaidia.
Samahani mganga.
Fuateni ndani. Kila mmoja atakunywa kidogo kisha kumpa mwenzie.
Kwenye hiki kinywaji kuna nini?
Mi mambo ya namna hii, mwisho wa siku kazi yenu itanishinda. So kila kitu lazima uulize.
Mwasi, wewe una nini? Si unywe sasa? Kwani mimi sishakwambia kila kitu? Na wewe mwenyewe unajua kabisa kama mambo yashaharibika. Mkunywe bana.
Sawa. Lakini haimaanishi ninyo kitu ambacho nisichokijua kina nini. Kama ni sumu je?
Jaribu kuamini watu kidogo. Maisha yetu yapo hatarini.
Pude. Sio kwamba siwaamini watu, ila siwezi kufuata masharti kama mjinga bila kutumia akili yangu.
Huna hela na maisha yako yako hatarini. Unaona hiyo ni akili?
Mwasi, hili likiisha, sitaki tena kujuana na wewe.
Sawa. Utakuwa umenisaidia sana. Maana hata mimi sihitaji tujuane zaidi ya hapa.
Jamani, tumekuja kubishana? Mbona mnakela sasa?
Hatua inayofuata inatakiwa mbaki kimya. Nikianza kuongea na mzimu, mtu yoyote akizungumza, nitaanza upya. Na mimi siko tayari kufanya hivyo. Nitawafukuza.
Tumeelewana?
Tumeelewana?
Anaongea na sisi wote, sio mimi peke yangu. Mbona mnanitazama?
Kwa kuwa ndo mbishi hapa.
Sawa. Sitozungumza.
Sio tu kuongea. Usiamke na usitoke kwenye hiki chumba. Tutakuwa na ugeni, hamtaki kabisa kuwatazama watakapokuja. Lumeka, lumeka, lumandeli, lumandeli. Kabushela, valika. Ndali ndali. Shuku malembe ndali.
Msigeuke nyuma. Kale mdazi, vokalenda shari, nenda kobi, Je, wako tayari kulipa gharama?
Wako tayari mkuu.
Damu ndiyo chanzo na damu italipa. Nitawasaidia kama watakubali.
Asante sana mkuu.